Ujio wa mtukufu Rais nimeupokea kwa mikono miwili, na yote aliyoyaahidi katika miaka 5 iliyopita kwa kweli yalikuwa ni ya kuridhisha na wala sio ya uongo wala wa ubabashaji, ni ya kweli kabisa na tumeyaona yote yale aliyoyazungumza katika ilani alipokuja kwenye uwanja wa Kawawa Stadium ndiyo yametokea, na tunaendelea kumwombea mtukufu wetu Rais aendelee kuishi maisha marefu, na kwa hii miaka 5 aendeleze mambo mengine ambayo yale yatakayokuwa yamebaki.
Mheshimiwa Rais Magufuli hamna swali. Mimi nasema hivi, huwa namwamini, ahadi zake huwa sio za ujanja ujanja, huwa ni mkweli. Mara ya kwanza alituahidi ametimiza. Mara hii hatuna shaka. Labda tu mimi kwa maoni yangu nilikuwa nasema kwamba Rais Magufuli alikuwa anafaa akae zake Ikulu, hana haja ya kuomba kula kwa Watanzania kwa sababu si Watanzania tunamuona ni mkweli, si mnafiki, sio tapeli wa siasa.
Hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kweli tumeipokea vizuri, na yote aliyoeleza kwa kweli hakuna ambalo alilolisema kwamba ni la uongo. Kwa hiyo kwa utengenezaji wa meli Liemba kwa usafiri wa ziwa Tanganyika, kweli ulikuwa ni usafiri hatarishi, ajali zilikuwa zinatokea sana ndani ya ziwa Tanganyika, ila kwa sasa kama atarekebisha MV Liemba, kwa kweli biashara, wafanyabiashara wa mji wa Kigoma watanufaika, kwa sababu wafanyabiashara wengi kwa sasa wametulia, wafanye biashara zao vizuri. Ila kama meli hizo zitazonunuliwa Mheshimiwa Rais akazileta katika mkoa huu wa Kigoma na meli ya Liemba ikafunguliwa, kwa kweli biashara itafunguka kwa wigo mpana, wafanyabiashara watafanya biashara za kutosha. Kwa kweli mimi namshukuru sana Rais Magufuli. Ni rais ambaye kwa kweli anatekeleza, anayasema anatekeleza.
Kwa mapokezi haya ya rais, kwa kweli nimepata matumaini makubwa sana kwa maneno ameyazungumza Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Ametuahidi kwa mfano barabara atatujengea, meli ndio ilikuwa changamoto kubwa sisi kama vijana, ni fursa kubwa. Tumeona raha sana kwa kweli, na naomba wa vijana wenzangu wasipotei. Tarehe 28 mwezi wa 10 wajitokeze kwa wingi, tumpe kura Dr. Joseph Pombe Magufuli, rais wetu. Kwa kweli tutanufaika sana watu wa Kigoma, na nahamasisha vijana wasikose kwenda kupiga kura. Mtu ambaye anaweza kutuongoza ni Magufuli. Tusipoteze kura hizi kwa sababu ameongea ukweli. Mambo kama ndio haya ameeleza leo, siku ya leo, kwa kweli tunafarajika vizuri sana.